Yes, hizi ni updates kutoka kule nchini Kenya ambapo tunajua sasa hivi kwamba kuna machafuko ambayo yanasababishwa na maandamano ya wananchi wa nchi ya Kenya wakishinikiza serikali kuwalegezea ugumu wa maisha na kuwalegezea tozo ambazo baadhi wameziweka na wanazijadili pale katika bunge la nchi ya Kenya. So kuanzia siku ya juzi majuzi hapa takriban wiki sasa imeisha ama imefika tangu waanze kufanya maandamano haya ya kuishinikiza serikali kuwalegezea gharama za maisha, lakini pia baadhi ya miswada inayojadiliwa kule bungeni ni kama Wakenya wamekuwa hawaendani nayo hivi, ni kama wamekuwa hawaielewi hivi. Tumeshuhudia hapa siku ya jana, siku ya juzi, waandamanaji walienda katika bunge la Kenya na kuondoka na ile siwa, lakini pia wengine wakila chakula cha waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Kenya. Wameenda mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kuchoma ndege lakini pia katika baadhi ya maduka na baadhi ya ofisi za serikali wamekuwa wakizichoma na wakiziletea kashikashi. Sasa siku ya leo Rais wa Kenya Bwana William Ruto amezungumza na wananchi wa Kenya, lakini pia siku ya jana alizungumza nao. Lengo kubwa ni kuweza kuleta msawazo na kuweza kufikia kupata mustakabali wa jambo hili ambalo linaendelea pale nchini Kenya. Tulishuhudia siku ya juzi Eric Omondi huyu akiwa ni mchekeshaji wa sanaa za maigizo akijitokeza hadharani naye pia katika kuandamana, tukiona namna ambavyo alikuwa akipana yule farasi wa askari polisi. Lakini pia askari polisi jambo limewashinda, ngome imekuwa ngumu na imeilazimu serikali ya Kenya kuliingiza jeshi kazini kuweza kushika hatamu za polisi na kuanza kuwazuia waandamanaji. Tumeona namna ambavyo wakitupa mabomu ya kutoa machozi, lakini pia namna ambavyo Wakenya wamekuwa wakiandamana kwa kasi, wakitumia nguvu kubwa pasipo kuogopa, pasipo kuhofia chochote. Siku ya jana pia msanii Otile Brown OB kutokea pale katika jiji la Mombasa, ambaye anafanya kazi zake pale jijini Nairobi, akijitokeza pia kuandamana kushinikiza serikali kuweza kuwasikiliza wananchi. Sasa hii hapa ni tweet aliyotweet katika ukurasa wa X. Huyu ni mtoto wa rais wa Kenya Bwana William Ruto, anafahamika kama Chanel Ruto. Yeye ametoa posti akiwa na kwamba yeye pia hafurahishwi na hichi kitendo cha wananchi wa Kenya kuandamana, lakini pia yeye amekuja kutoa harmonize, amekuja kutoa msawazo na akiwaomba wananchi wa Kenya wasiendelee kuandamana, lakini pia akisisitiza kwamba yupo pamoja nao. Yeye ameandika kwa lugha ya Kimombo akisema, I stand at very unique position regarding the issue facing my country Kenya as we speak. As a president's daughter, I have no doubt in my mind watching my father rise in politics for over 30 years, seeing his work and passion behind the scenes, that he truthful holds the best interest of Kenyans at heart. Huyu ni binti wa Rais Ruto, anafahamika kama Chanel Ruto. Lakini mara baada ya hii comment hapa hii posti aliyoipost katika ukurasa wa Twitter, zamani Twitter sasa hivi X, imeonekana ikipingwa vikali na wananchi wa Kenya kwa mujibu wa hizi comment hapa. Huyu mmoja amekuja aka comment pale akasema, we nani alikuambia we ni youth leader? Nani alikunominate? Hizi cheo na mountain unapenda haileti shangwe. We decline this statement the way your face card declines. Huyu mwingine akaja akasema, Charlene, your father should stop listening to Museveni. Mwingine anakuja anasema, nyamaza wewe, do you know your brother drives a Lexus newer than the Omani ambassador to the UK? Yani akiwa anamaanisha ya kwamba wewe nyamaza, tunajua kaka yako anaendesha Lexus mpya zaidi ya balozi wa Omani kule nchini Uingereza. Hayo ni maoni ya watu baadhi yanaendelea kutolewa, lakini pia ni updates za kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia makamu wa rais wa Kenya anafahamika kama Rigathi Gachagua yeye amemtaka mkuu wa usalama wa Kenya yani NIS ajiuzulu mara moja kwa sababu amemshauri vibaya Rais Ruto. Huyu ni makamu wa rais wa Kenya. Sasa kufuatia hayo ambayo yametolewa katika kurasa mbalimbali, lakini pia yakiwa ni maoni ya watu mbalimbali, pia hapa Tanzania Faiza Ali akiwa ni mfanyabiashara lakini pia alishawahi kuwa mke wa kiongozi mmoja mwanasiasa hapa Tanzania, ni Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, kipindi hicho akiwa mbunge wa Mbeya mjini. Sasa hivi hawapo naye tena. Faiza ameandika maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na mimi nasoma kama ifuatavyo. Faiza ameandika kusema kwamba ndugu zangu wa Tanzania, kamwe msifate mkumbo kuandamana kama Wakenya. Shida za Wakenya hamzijui na hazifanani kabisa na zetu. Wakenya wengi maskini hawana cha kupoteza, hata lendi zao zilikuwaga nchi imetawaliwa sana na Wakenya. Mali wengi hawana ni wageni, lakini na Wakenya wenye mali wengi ni wageni. Lakini Tanzania wazawa wengi wanamiliki mali. Uzuri nchi yetu imempa haki Mtanzania pekee ndio mwenye kumiliki ardhi. Dhidi ya Kenya watu wanaishi kwenye maisha slums huko. Hivi kuna Mtanzania yoyote anaishi kwenye slums? Kwanza mnajua hata hazinafananaje? Sehemu zote za maana ukienda Kenya wazungu watupu, Waafrika ni wahudumu, yaani kazi ndogo ndogo ndio wanamiliki wao. Hapa Tanzania hata mimi binafsi namiliki kampuni na ni mtu mdogo sana kwa walio wengi sana mbele walionizidi maradufu. Hivyo ndugu zangu, msishawishike na chochote kinachoendelea Kenya, haituhusu. And kwa information tu kwamba katika Afrika Tanzania ni moja kati ya nchi yenye maisha mazuri kwa wananchi wake, iliyojaa amani na pia matumaini makubwa sana wananchi wake. Yani kiufupi tuna ndoto. Kuna nchi dunia ukiacha Afrika watu wanadhiki mpaka hawana ndoto. Hebu tutunze amani yetu, tuijenge nchi yetu. Nakumbuka zamani wakati naishi huko na rafiki zangu wa Kenya, niliwaambia kwamba nina kiwanja, hawaamini, na wakati huo anaandika Faiza alivyoandika hapa, kiukweli Tanzania so professional. Dada Faiza, vipi unaandika vitu kama hivi? Aya, Tanzania hata mfanyakazi wa ndani wana viwanja. Kwa hiyo wapendwa wa Kenya wanachanganyikiwa na mengi, waacheni, msishawishike kijinga, wana shida zao zimewajaa. Haya, huyu ni Faiza Ali, mfanyabiashara lakini pia mwanamitindo, akitoa maoni yake juu ya hichi ambacho kinaendelea pale nchini Kenya. Sisi ni Tupo Digital, tutaendelea kukupa updates juu ya kile ambacho kinaendelea pale nchini Kenya, na kusihi subscribe channel yetu hapo kwenye YouTube, tunatumia Tupo Digital. Ukipenda nachokifanya niite mtangazaji wa taifa Amedeus Somi.